Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kipalapala Online TV, karibuni katika mada yetu ya leo ya ufafanuzi juu ya mwaka wa kiliturujia, hasa tukijikita katika kipindi cha Majilio. Wapendwa katika Kristo, kanisa limeweka utaratibu maalum wa kuadhimisha mafumbo matakatifu ili kuwa na muunganiko zaidi na Mwenyezi Mungu. Ni katika kuadhimisha mafumbo ya matakatifu twajaliwa neema ya kutafakari historia ya ukombozi wetu katika maisha ya kawaida, ili kijana wa kiume na wa kike waweze kuoana, hawana budi kufahamiana zaidi ili waweze kupendana na hatimaye kufunga ndoa takatifu. Nasi pia ili kumfahamu Yesu Kristo tunaalikwa kukutana naye kila siku katika maisha yetu. Katika Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 hadi 41 inatufundisha kuwa tunakutana na kumtambua Bwana Yesu katika wenye njaa, kiu, wageni, walio uchi, wafungwa na wagonjwa. Pia Mtaguso wa Pili wa Vatikano kupitia hati ya liturujia namba 7 inatufundisha hivi: kusudi kutimiza tendo kubwa namna hii, Kristo yupo daima katika kanisa lake kwa jinsi ya pekee katika maadhimisho ya kiliturujia. Yupo kwenye sadaka ya misa katika nafsi ya kasisi, yani mapadre. Yupo hasa chini ya maumbo ya Ekaristi. Yupo kwa nguvu yake katika sakramenti, ili kwamba mtu anapobatiza ni Kristo mwenyewe anayebatiza. Yupo katika neno lake, kwa kuwa ni yeye anayesema wakati maandiko matakatifu yanaposomwa katika kanisa. Yupo tena wakati kanisa linaposali na kuimba zaburi, kwa vile aliahidi, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Kwa kufanya hivyo tunajenga urafiki imara naye. Baada ya maisha ya hapa atatukaribisha katika ufalme wake. Kanisa linatutaka maisha yetu yaongozwe na kutawaliwa na Kristo. Tufahamu mafundisho ya Kristo, mapenzi ya Mungu, ili kuweza kuazimisha mafumbo matakatifu, kuyaelewa maisha ya Kristo na kuyaishi katika maisha yetu. Tunapata mwaka wa kiliturujia. Mwaka wa kiliturujia ni nini? Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kipalapala Online TV, kwa mujibu wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 102 unaeleza kwamba Mama Kanisa Takatifu huchukulia wajibu wake kuadhimisha kwa kumbukumbu takatifu kazi ya ukombozi ya Bwana harusi wake aliye Mungu katika siku zilizopangwa katika mwenendo wa mwaka mzima. Katika mzunguko wa mwaka mzima, Mama Kanisa analikunjua fumbo la Kristo tangu umwilisho na kuzaliwa hadi kupaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste na kungojea kwa tumaini lenye heri kurudi kwake Bwana. Kwa ufupi, mwaka wa kiliturujia ni utaratibu uliowekwa na Mama Kanisa katika kuadhimisha mafumbo matakatifu ya historia ya wokovu wetu. Hivyo basi, tunapokumbuka mafumbo ya ukombozi, kanisa hutufungulia utajiri wa uweza na mastahili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia hii, uwepo wa mafumbo haya unakuwepo kwa nyakati zote, ili kutoka humo waamini tuweze kuchota na kujazwa neema ya wokovu. Mwaka kanisa umegawanyika katika vipindi vifuatavyo. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha Majilio, ambapo mavazi yanayotumika ni rangi ya urujuani au zambarau. Kipindi cha pili ni kipindi cha Noeli, ambapo tunatumia mavazi rangi nyeupe. Kipindi cha tatu ni kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza, tunatumia rangi ya kijani. Kipindi cha nne ni kipindi cha Kwaresma, ambapo tunatumia rangi ya urujuani au zambarau. Kipindi cha tano ni kipindi cha Pasaka, ambacho tunatumia rangi nyeupe.
Na kipindi cha sita ni kipindi cha kawaida sehemu ya pili ambacho tunatumia rangi ya kijani. Katika kipindi chetu cha leo tutajikita zaidi katika kipindi cha Majilio. Ikumbuke kwamba hapo mwanzo kipindi cha Majilio hakikuwepo katika utaratibu wa kanisa. Wakristo wa mwanzo katika karne ya kwanza na ya pili waliazimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana katika siku iliyoitwa Dominika, yaani siku ya Bwana. Katika siku hii waamini walikutanika pamoja katika kusikiliza neno la Bwana na kushiriki Ekaristi Takatifu kwa ukumbusho wa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni kwa sababu siku ya Dominika ni msingi na kiini cha mwaka mzima wa liturujia. Kipindi cha Majilio kilianza kwa namna gani? Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kipalapala Online TV, kabla ya Kristo kuanza kusherekea kuzaliwa Bwana Yesu Kristo, kulikuwepo kwa upande wa wapagani huko Roma sherehe ya kuzaliwa, yaani sherehe ya kuzaliwa kwa jua ambayo ilisherekewa tarehe 25 Desemba kila mwaka. Wapagani hao waliamini kuwa jua ni mungu wao. Katika sherehe hizo watu walikula na kunywa na kufanya kila aina ya starehe mbele ya mungu wao, yaani jua. Baada ya mfalme Konstantino Mkuu kuwa Mkristo katika karne ya 4, aliwavuta raia wake na wao kubatizwa na kufanya Roma yote kuwa ya Kikristo. Kutokana na ushawishi wa mfalme Konstantino Mkuu, alipendekeza sherehe ya kuzaliwa Bwana Yesu iwe tarehe 25 Disemba badala ya kumsherekea Mungu jua, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ndiye jua la haki anayewaangazia wote. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 32. Kufika karne ya 5, kanisa liliona ni vema sherehe ya kuzaliwa Bwana iwe na maandalizi. Kanisa likaweka utaratibu wa majuma manne kufanya maandalizi ya kiroho ili Kristo azaliwe ndani ya mioyo yetu. Majuma hayo manne ndiyo yanayoitwa kipindi cha Majilio, ambacho huanza mwishoni mwa mwezi Novemba au mwanzoni mwa mwezi Desemba, hutanguliwa na masifu ya kwanza, hutanguliwa na masifu ya jioni ya kwanza ya Dominika. Nini maana ya kipindi cha Majilio? Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kipalapala Online TV, neno Majilio yanatokana na neno la Kilatini Adventus, kutoka katika kitenzi advenire ambalo kwalo maanisha ujio wa au kuja kwa. Hiyo basi tunapata neno Adventus na ambalo katika lugha ya Kigiriki Majilio ni parousia, likimaanisha ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kwa hukumu walio wazima na wafu. Hivyo basi Majilio ni ujio wa Mwenyezi Mungu ulimwenguni ambaye amejifunua kwa Yesu Kristo. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 14. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Majilio ni kipindi cha kusubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuja zamani, anakuja kila siku katika maisha yetu na atakuja kwa utukufu mwisho wa dunia. Majilio ni kipindi cha liturujia kinachotangulia sherehe ya Noeli na ndiyo kipindi cha kwanza katika mwaka wa kiliturujia. Kipindi hiki kinabeba majuma manne. Kanisa limekigawa kipindi cha Majilio katika sehemu mbili ili tuweze kuelewa na kuadhimisha kwa urahisi sherehe ya kuzaliwa Bwana. Sehemu ya kwanza huanza Dominika ya kwanza Majilio na huishia tarehe 16 ya mwezi Desemba. Liturujia ya sehemu hii, hasa masomo yake, Yanatuongoza kwenye ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Katika utangulizi wa wakati huo, kanisa linasema, sasa tunathubutu kuitarajia tukikesha siku ile Kristo atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake. Utangulizi wa Majilio wa kwanza. Hivyo liturujia ya sehemu hii ya kwanza hutusaidia kungoja kwa matumaini yenye furaha na hamu ya kurudi kwake Kristo siku ya mwisho. Hututaka kuishi maisha mema bila kuchoka. Sehemu ya pili ya Majilio inaanza tarehe 17 hadi tarehe 24 Desemba kabla ya masifu ya jioni ya kwanza ya Noeli. Katika sehemu hii ina jumla ya siku 8 za kufanya matayarisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo yuko karibu, yeye ni mkombozi na hakimu. Hivyo tunaalikwa kufanya maandalizi ya kiroho ili Kristo ajapo atukute tuko tayari. Kwa ujumla, kipindi cha Majilio ni kipindi cha matumaini ya kumngojea Masia anayeleta furaha ya kweli na halisi. Pia ni mwaliko wa kufanya toba ili tuweze kukutana na Mwokozi tukiwa katika hali safi. Tunaaswa kutojikita zaidi katika maandalizi ya kimwili na kusahau kutakasa roho zetu. Katika safari yetu ya Majilio, watu wanne wanatuongoza katika maandalizi ya kujiandaa vizuri ili tukutane na Yesu. Mtu wa kwanza ni Nabii Isaya. Nabii Isaya anatupa matumaini na anatuhakikishia kuwa Masia atakuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Masia huyu ataleta amani kati ya mataifa yote ya dunia na watu wote watamsujudia, na atatoka katika shina la Yese. Mtu wa pili ni Yohane Mbatizaji. Huyu anatuhimiza tufanye toba, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunaalikwa kuijongea sakramenti ya kitubio ili kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, ili ajapo Masia atukute tupo katika hali safi. Mtu wa tatu ni Yosefu. Alisema ndiyo kwa mpango wa Mungu katika kuwa baba mlishi wa Yesu Kristo, akishirikiana na Bikira Maria. Na mtu wa nne ambaye anatusindikiza katika Majilio ni Bikira Maria. Alikubali kutimiza mapenzi ya Mungu aliposema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Tukiwafuata watu hao wanne, tunaweza kujipatia neema zitakazotuandaa kumpokea Mwokozi atakapotujilia. Tumwombe Roho Mtakatifu atusaidie kujiandaa kila wakati, ili ajapo mwana wa Adamu katika siku tusiyoitarajia atukute tupo tayari. Tumsifu Yesu Kristo.